Mpendwa mtazamaji, nataka nikukaribishe tena katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine ambapo nataka nishukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi ili tukapatane na wewe tena kwa ajili ya mafundisho ya leo. Ni mtumishi wa Mungu Boniface Muyale, karibu katika jina la Yesu. Na kabla tuchaendelea, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu. Nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako. Acha neema yako Baba ikaweze kutosha. Asante kwa wakati huu, na naamini ya kwamba Bwana kuna kitu unaenda kutenda katika maishani mwetu. Pokea sifa na utukufu. Nataka nikemee kila roho yote ya kuzimu katika jina la Yesu. Asante kwa maana unatenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Karibu, Mungu wetu ni mwaminifu. Huyu mtumishi wa Mungu Muyale anapatikana katika utume wa Shiloh Pentecostal Worship Center. Shiloh Pentecostal Worship Center inapatikana Osere City katika kaunti ya Busia, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Ni Mungu ambaye anatawala, anatenda yaliyo makubwa. Nimeona Mungu akitenda mema, nimeona Mungu akipigania watoto wa imani wanaotembea kwenye vita vya imani. Nimeona Mungu akiwasongesha mbali katika jina la Yesu. Kwa hivyo wacha tuingie katika neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo nataka tujifunze. Sehemu iliyokuwa ilipita nilikuwa nazungumzia kuhusu maombi, na tukaona jinsi watu waliofanikiwa Mungu aliwasongesha kupitia katika imani. Imani ambayo nazungumza ilikuwa katika maombi, na Mungu akaendelea kuwasaidia, Mungu akaendelea kuwapigania. Hata wewe utaweza tu. Na nikawa nazungumza kwamba ukiona watu wa Mungu wengi wameweza kupenya, wameweza kusonga mbali katika huduma yao, ni maombi imewasaidia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka tusome katika Biblia yetu, kitabu ni Yohana Mtakatifu 5. Yohana Mtakatifu 5 kuanzia mstari wa 4. Maandiko inasema kwamba kwa maana kila kitu kilichosaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Nataka nisungumzie kuhusu imani. Wakati mpendo unapotembea kwa imani, ukisoma Waebrania inatuambia kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni jambo ambayo huwezi kuliona katika ulimwengu wa kimwili. Imani unakuwa na hakika kitu ambacho ukioni. Na nikawa nasema kwamba watu ambao wanatembea na imani, Mungu wetu amekuwa mwaminifu na ameweza kuwapitiza katika mambo mengi. Kwa hivyo Biblia imetuambia kwamba kwa maana kilichosaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Nataka nikupe changamoto kama mtu wa Mungu kuwa katika imani na kuamini ya kwamba kuna vitu vingi sana unavishinda. Watu wengi mambo ya ulimwengu yamewashinda kwa sababu gani? Hawana uhakika na chenye wanafanya. Haleluya. Mtu wa imani ni mtu wa aina gani? Nataka nikupe mambo manane. Haya mambo manane ukiyazingatia yataweza kukusaidia katika jina la Yesu. Unaposimama imara, kwanza kwacha kuilinda imani yako, kwani hata hilo unapotembea lazima ukuwe na msimamo katika imani yako. Jambo la kwanza ni kuomba. Usiwache kuomba kama mtu wa Mungu. Usiwache kutembea kwenye imani kama mtu wa Mungu. Jambo la pili ni ibada. Katika kumshukuru Mungu kwa ibada, usiwache. Namba tatu, familia yako. Kaa karibu na familia yako. Unapokuwa karibu na familia yako pia itachenga imani yako. Ukiongea na watu wengine, ukiwatia moyo, wataona kweli umeilinda imani. Yaani familia yako imetembea katika imani, familia yako imetembea karibu na Mungu, familia yako pia iwe inapenda Mungu. Kwa hivyo unapozungumza watakusikia. Jambo la nne ambayo nataka pia uliweza kulipata, imani wakati unailinda, chungana pia na hii jambo ambayo nataka nilisungumuzie. Katika ndoa yako pia inahitaji iwe imesimama vizuri. Nasungumuzia mke wako, nasungumuzia mume wako. Lazima hiyo ndoa iwe imesimama. Watu wengi tumekosa kuwa na ushuhuda mzuri kwa sababu pia ndoa zetu hazijakuwa vizuri. Kwa hivyo ukiwa hata na imani ya kuhamisha milima, ukiwa hata na imani ya kuomba wagonjwa wapone, lakini ndoa yako haijakaa vizuri, watu hawatakusikia vizuri. Jambo la kufata la tano ni kazi.
Wakati unapofanya kazi ya Mungu kama mtumishi wa Mungu, nataka pia uweze kuangalia kwamba maisha yako pia kuwa na kitu kenye unafanya, kuwa na chamba ambayo unaweza kufanya. Paul walikuwa wanashona mikeka, walikuwa wanafanya kazi na hawakuacha kanisa la Mungu likaweza kupungukiwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba usikae bure, hili uwe msiko wakati ya kwanza kusumbua waumini pale kanisani ukilialia. Unajua ukiwa mtumishi wa Mungu akulialia pia katika neno la Mungu litakuwa na madhara. Kwa hiyo fanya kazi. Na hiyo pia maandiko inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hivyo hata sisi watumishi wa Mungu tuwe mfano. Kwa hivyo mtu ataweza kuja kwako anahitaji msaada ukamsaidia. Jambo la kufuata pia nambari 6, nataka kuzungumzia kuhusu kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu inakuja namna gani mpendwa? Kwa kila hali unayopitia, nataka ujue kwamba Mungu wetu ana uwezo na ataweza kufanya. Jambo la saba, kusoma Biblia. Kuna mambo mengi sana ambayo nitakuwa nayataja, lakini leo nimetaja haya tu. Nataka tusome kitabu cha Biblia wa Filipi 4 mstari wa 13, ambapo mtumishi wa Mungu Paulo anasema nini? Paulo anasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hapo ndipo nataka tuangalie. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mpendwa, ukitembea peke yako, vita vya kiimani ukitembea peke yako hautaweza. Tunatembea tukiwa na Mungu, na watu wengi wametembea peke yao, wameweza kufika kiwango wamekwama. Nataka mpendwa usikwame. Nataka uone ya kwamba ukikuwa na Yesu mambo yote yatawezekana tu. Kwa imani itawezekana tu. Kwa huduma itawezekana tu. Kwa hivyo unapotembea na Mungu wetu, Mungu wetu anayeishi, nataka utambue ya kwamba kuna vitu vitafanyika, kuna mambo yatafanyika, kuna vitu vitafunguliwa katika yeye wakati umeomba. Na ndiposa umeona kule juu nimemalizia kusoma Biblia. Wakati unapokuwa karibu sana na Mungu, nataka ujue kwamba yeye ataweza. Kwa nini Paulo anasema anaweza mambo yote katika yeye anatiaye nguvu? Nguvu tunahitaji kupitia kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Na wakati unapokuwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu akiwa karibu pamoja na sisi, kila kitu tunafaulu. Oh, haleluya. Kwa hivyo nimetaka nikutia moyo katika maombi, katika imani yako. Unapotembea kwa hiyo imani. Leo wakati ninapozungumzia kuhusu imani, ukiilinda vizuri, imani inakuketisha mahali ambapo haungeweza. Chunga sana upako. Chunga sana upako ambao Mungu ameweza kuweka ndani mwako, na Mungu wetu atatenda yaliyo makubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka uweze kuangalia katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Maandiko ikiwa inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenyu yenye maana. Nasungumuzia kwa ibada. Unajua, napozungumzia ibada, watu wengi ukimuuliza kanisa ni nini, atakuonyesha jengo. Lakini leo nataka ujue mpendwa unayenitazama, ya kwamba wewe ndio kanisa. Wewe tu ndio kanisa la Mungu. Na ukiwa kanisa, maandiko imesema kwamba Paulo alikuwa anawaonya, toeni miili yenu iwe dhabihu. Watu wengi tumejitoa, lakini kuna sehemu ya miili yetu hatujaitengeneza hiyo miili ikawa dhabihu. Ndiposa mnaona mambo mengi yanafanyika kanisani, unachizi inaendelea kanisani, mambo maovu yanaendelea kanisani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatuchechitoa miili zetu tukaiweka kuwa dhabihu iliyo hai. Mpendwa naye nitazama, omba mwili ufe. Mwili wako ukikufa utafanya kazi ya Mungu kwa njia ambayo ni nzuri. Haleluya. Wakati unapoomba hiyo mwili ikikufa, hautakuwa na dhamaa, hautakuwa na usharati, hautatachwa. Hatutakuwa na visa kanisani ya kwamba oh, mtumishi wa Mungu alipatikana na mke wa mtu, tikoni alipatikana askofu. Hapana. Kwa sababu gani? Mili imekuwa dhabihu iliyo hai. Oh, jina la Yesu libarikiwe. Kwa hivyo naamini ya kwamba tunaendelea na tutaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu, maana Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makubwa. Nataka nikubariki kwa maombi, maana tunaendelea katika jina la Yesu na tunaendelea na ujumbe katika jina la Yesu. Naomba tuinue mkono wako tukaombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa huyu mtazamaji wangu, namuombea katika jina la Yesu Kuza maisha yake ya kiroho. Bwana, namuombea mwili wake ukafanyike hekalu katika jina la Yesu. Nakataa mambo ya kimwili katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na hata kuamini. Amen. Bwana akubariki, akutendee mema katika jina la Yesu Kristo.